Jovial, watuweka haufiki. Usituweke sana hivi. Haya.
Ya vipi vipi popote ulipo mtazamaji, hii ni Machampali Media na siku ya leo Mtubei nishapata nafasi na heshima kubwa sana ya kuweza kugrace hii screen hapa, na pia katika upande mwingine ni kwamba tushapata nafasi nyingine na heshima kubwa sana kuweza kuhost msanii mkubwa, bonge la msanii. Ukitaja wasanii wa kike ambao wanatawala katika hii ama huu ukanda wa East Africa, then huwezi kosa kumtaja moja kwa moja. Mimi nahisi kwamba itakuwa vizuri tuende moja kwa moja kwa msanii wetu, na vile vile kuhakikisha kwamba ni kwa upande wa pili yule ambaye anatusaidia ama yule ambaye ndo main hoster wa kitu ambacho kinaendelea siku hii ya leo aweze kuchukua usukani. Machampali
Kwanza kabisa 2019 umekuwa mwaka mzuri sana kwako.
Kabisa.
Kitu gani ambacho yani unaona ilikuwa peak huu mwaka?
The collaborations naweza sema na Otile Brown
Mm. Mm.
zimeni enua as Jovial because kuna kipindi fulani nilikuwa nafanya mziki, ndio tuseme nafanya mziki mpaka sasa, but nilikuwa sijajulikana kwa kiwango fulani, you understand, compared to now venye tu baada ya kufanya collabos.
Mhm. Mm. Mm.
So naweza sema like that's the most amazing, yani ni highlight yangu.
Mm. Mm.
Yes.
Basi sasa kwa bahati mbaya ulitoka Just in Love, eh? Kando na kwamba ilikutoa level fulani na kutoka level fulani mpaka level nyingine. Kuna kitu ambacho kwa mfano kitu kimoja ambacho ulikuwa umekabidhiwa gari. Ile gari walikuachia ama ilibidi ibaki na management?
Mkoko,
Gari sijai kutumia, hiyo ni jambo la kwanza, because people were roasting me on social media. "Oh, you're so ungrateful, return back the car." I haven't touched the car.
inasemekana kwamba ilikuwa ni gari tu ya picha.
Yaani gari ya kiki.
Mi sikuuliza tena, sikufuatilia masuala ya gari, you understand?
Yeah.
Because I felt like I was focusing more na kujibrand as Jovial, unaona eh?
Mm.
Alafu pia kitu kingine, I'm not gonna lie, sijajua kudrive bado, unaona eh?
Mm. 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 Mm.
So main focus yangu ilikuwa ni mimi ya kutoa content, sio ya kwanza kuzunguka na magari, you understand eh?
Mm.
Yes.
So ile gari haukuigusa tena after kupiga nayo picha?
Ah, sijawahi.
But sio hiyo gari ilikuwa part of the branding type, branding thing.
Yeah, yes.
So ukisema kwamba ulikuwa serious na kujibrand kimuziki wakati gari ni kwa moja ya kile kitu ambacho kina kubrand wewe, sikuelewi.
Listen, first of all, I was supposed to go for a driving lesson, unaona eh? But I didn't start it because nilikuwa nataka kufanya muziki kwanza. Umeelewa? Unajua pia ku move around, I move around, tuseme kama niko nisha release project, unaona, maybe the interviews, the tours and all that, unaona. So I preferred focusing on the first things first, and that is working on my content kwanza.
Okay.
Yes.
So after moving on, kufikia sahihi, do you feel like it's a minus kutoka Just in Love ama it's a plus pale ambapo uko?
First thing I'd say, siwezi kutoka ku compare because nitakuwa kama pia yani nasahau fadhila, you understand?
Naam.
'Cause nini, seriously speaking, Otile amenisaidia and I'm always grateful for that. Siwezi mtoa Mungu shukurani na siwezi mwongelea kwa ubaya. But then at the end of the day, sikuwa nazuga all along. I've been doing music since even before you even met Otile, unaona?
Mm.
So mimi kutoka Just in Love, it wasn't gonna change me in any way. You understand? Maybe pia ni mipango ya Mungu kitu cha kwanza. Maybe people needed to see the other side of me alone, branding myself as Jovial alone, unaona? Because all along tulikuwa tunatoa kazi, watu walikuwa like, they felt like I'm hiding behind Otile's shadow. You understand? So kwa sasa siwezi sema ati kuna kitu ati imeni affect ama ni aje. No, actually, as you can see, I'm really growing. My brand is really growing. Hakuna kitu imekuja ikatofautisha and all that. I'm getting all the love that I wanted and that I deserve. Alafu pia people have noticed that I was good. There's something that I had in me. Unaona, ambapo si ati Otile alikuwa kwa ati ana unajua if you have the talent, you have the talent. Nobody's going to take that away from you. Yes.
Na wewe kutoka wewe kuwa Just in Love, watu wanasema haikuwa biashara peke yake. Mulikuwa kuna mapenzi pale kati yenu. Na ndio maana mapenzi yenu yalivyotibuka ikabidi pia kibiashara mtibuane, mwachane. Kuna ukweli kiasi gani katika sehemu hiyo?
Hakuna mapenzi. Tulikuwa tunafanya kazi, jambo la kwanza, and I want people to know that we separated because sababu ya kazi.
Kutofautiana kikazi. Katika contract kuna kuwaga na terms, and if you're not okay with them, then you're free to speak out before you even start working. Unaona? So and people need to know that I knew Otile since way back. Si ati tumejuana na Otile saizi. Ni vile tu yani nimefanikiwa kufanya kazi naye saizi. Even the collab that I've always wanted to work with, NiLiiomba Kitambo years back. So imekuja ikatokea kwa sasa. Si ati tunajuana saizi. Kama basi ingekuwa ni kudate, tungekuwa tumeanza kudate kitambo. Unaona?
Na ushikaji bado upo?
Ushikaji bado uko ya.
Ya, tukimalizia hilo swala la Otile ni kwamba hivi juzi kati kuna time ulitoa ngoma yako akakupost, kuna time akatoa ngoma yake pia ukampost kuonyesha support, kuonyesha kwamba kuna bile kati yenu. Let's take for example arudi aseme kwamba tuweke nyuma yote ambayo ilitendeka. Sasa hii zile demands ambazo pengine ulikuwa nazo, zile grievances zako ambazo pengine ulikuwa nazo juu yangu na juu ya management tutaziweka sawa. Mnaweza kufanya kazi kwa pamoja.
We can work together. Me, I don't have any problem working with him as a solo artist. You understand? As in kando na mkataba. You understand? Because right now I'm working with the best team. Yani sina reason ya kutoka. Sina reason kabisa. Tuseme akija sasa hivi, me I think nitawork tu naye kama artist mwenzangu.
Maybe collab, but si kusainiwa.
Yes, to collaborate, not signing.
Ah.
I'm very much okay.
Okay, speaking about your new management, eh? New management, I think manager wako saizi ndio alikuwa na manage Nadia.
Yes.
Na alivyomwacha Nadia then kuja kwako, wengi wakaanza kusema maybe kulikuwa na beef. Hata saizi wengi wanaamini kwamba kuna beef kati yako na Nadia.
Hakuna beef. Hakuna beef. Mimi husema muda mchache mambo mengi.
Ukijaribu kumaanisha nini?
Najaribu kumaanisha kuwa I only have limited time to work on my craft rather than start kuanza kutafuta beef beef. Hapana, hapana. Sio kejeli. Like Nadia is big. She's bigger than me. You understand? Eh? So yani nasumbuka akili kuweza kujitambulisha zaidi kwa Wakenya. Sio kuanza kutafuta beef zitanisaidia na nini. Ushaona? Kuna watu tu bado wengine, kuna watu mpaka sasa wana comment wanasema hivi bado okay unafanya vizuri lakini you need to prove more to me. You see? So I think my main focus iko katika au mafans wa hivyo ambao they still have doubt in my music. You understand? Rather than start creating some random beefs zenye zitatusaidia. Of which pia in other ways, like if people are trying to create that, it's not bad for the industry. Unaona? Competition is good. Only if you take it personal. Unaona? So kututofautisha, one thing people need to know is that Nadia is Nadia and I'm Jovial. There's no way Jovial atakuja kuwa Nadia ama Nadia wa Jovial. You understand? Kila mtu na tofauti wake katika utendaji wake wa kazi. And if kama watu wana create hivyo, it's not bad. Competition is healthy. Unaona? Itainua pia sanaa yetu ya Kenya na katika madem. Unajua madem saizi ni wachache sana. So if kama watu wanaweka hiyo, well and good. Mimi I don't have any beef with anyone, nobody.
Ushafikiria maybe kufanya collab na Nadia?
Ikitokea tutafanya, why not?
Okay. Kwa hivyo no bile kabisa. So which means apostiwi tena. Unajua hiyo unaweza sijui kama ilikuwa ni mkataba wa nini wa video ama ni mapenzi,
Iseme ile ilikuwa ni kiki wa watu wa mshamsha hisia kidogo, tufuatilie Sami.
lakini ilikuwa ni zaidi.
Ha?
Ile ilikuwa ni zaidi.
Kwa sababu we usiniambie eti ni kiki ile mishiko mishiko iko mtoto.
Kama ilikuwa zaidi.
Hebu tuambie.
Oh love.
Hata jana nilicall.
Akwambia good night my love.
Enyi wabai.
Hebu tuambie, tufafanulie.
Ngoja, kuna video zingine zinakuja, huwezi jua pengine kuna mwingine anatokea. Inaweza mikataba ya video peke yake. Unakuja Machampali.
Tuna date kabla video ama tuna date?
Kama unajua ile nilimfanya mpaka katamani kwa video vixen.
Hebu tueleze yani Lakini bro, hii miraba viwango havipo.
I see.
Viwango.
Au ngoja kidogo kabla ujibu. Huyu anaweza kuwa vixen katika video yako yani, kwa muonekano wako unaweza kubali awe vixen wako?
Ana clad.
Kila sawa, nimemvalisha.
Yeah, Ako ana clad. Una muonekano.
Okay.
You have the height because I'm very specific when it comes to me choosing my vixens and maybe the man that mwanaume nafaa nipite kwa kweli.
The future is bright, the future is bright.
Lakini mwili umruhusu.
Sawa bana, sawa, sawa.
Back.
Kwa Sami.
Turudi kwa Sami.
So Sami, we are very close.
Bro, cheki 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 facial expressions. Usicheze mbali na hiyo.
Okay, me and Sami are very close. We knew each other since way back pia. Zama akifanya KBC. So tunajuana.
Yeah, we're just close. That's it.
Wewe umemsave vipi?
Na mbona ile kasi?
Umemsave vipi katika simu yako?
Simu tumeipeana.
Jamani, si mmepeana mfanye nini?
Lakini tuambie tu umemsave kama na wewe umemsave vipi kwa simu yako?
Si mmemsave kwa jina lake tu.
Kwa jina lake.
Sawa.
Jina tunalojua mimi na yeye.
Please.
Ah, oh, ah, ah.
Mapenzi alikuwa
Jina wanalojua kati yao ni kama vile wewe unavyojua na wako na vile
jina analojua kati yao. Lakini mbona kasi ya kumpost imepungua?
It's because kwanza, jambo la kwanza, tuseme tutoke katika hiyo mada, nieleze reason. First of all, people need to know that ile page sana inahusiana na kazi yangu. Mimi najibrand kama Jovial. Anything that has to do with my personal life and all that, page yangu hainiruhusu. You understand?
Lakini wakati tunatuona ngoma personal life yako ilikuwa
Ah, it wasn't, ilikuwa kionjo tu, unaona. Ndio maana pia unaona watu walilipuka kwa sababu gani? I've never done that. Hata nyinyi mnajua sijai post mwanaume katika page yangu, unaona eh? So for now vile nimeisitisha ni kwa sababu I want to focus more on music.
First project ambao I think ilitoka baada ya kutoka Just in Love ilikuwa ni
Justin Love. Hiyo
DJ.
DJ.
DJ, yeah.
Yes.
Then nikaja Kubu. How is the progress ukiangalia
Ah, it's amazing bana. God is good. You know, wajua siku zote wanasema nini? Nasema mimi mtu akija kiniambia kuna Mungu anaweza mshangaa sana. You know God is good kwa sababu yani I'm seeing my growth. Unajua kuna watu wanang'ang'ana lakini hawaoni maendeleo tuseme. But mimi I'm like everyone can see the growth. Unaona, because I get texts every time, I get calls and people are like, "Wow, hey, you're really growing," unaona? Because kuna wakati mimi nilikuwa naweza toa kazi, sijafika bado, ndio mwanzo tuseme, yani ndio kama ndio nimepiga the first step, you understand? So kuna wakati mimi nilikuwa naweza kutoa kazi, maybe views bado pia kuna vile zina,
Ng'ang'ana.
unaona eh? But right now yani bana, sitaki kutoa Mungu shukurani, you understand? Nashukuru kuna progress, kuna growth and I'm really grateful to my fans.
Okay. Plans zako pengine za huu mwaka ukianza, mambo unakuwa.
First of all, I'm supposed to release a project this week. Yes, this week. And then starting from January, nitaangusha video. It's back to back collaborations pia. Yeah, and music. Because muziki wangu wa next year nishaupanga tayari already.
Hapo kwa collab majina maybe.
Siwezi taja.
Album.
Ah, hapana bwana mimi. Somebody asked me, are you gonna release an album? Like,
Mbona album umekata album sana hivi?
album, chembe, ah, no, Chembele cha Rubwe vile alisema album ni kama mtoto wako, you understand? Sasa wewe unaona mtu ukijipanga ukitaka kuzaa, sio kujipange.
Naam.
Yes, you have to plan yourself. Because right now I need a very huge following ndio niweze kutoa album. Unajua album, hey, boss. Album is an investment. Like you really have to, unafaa unajitambulisha rasmi, unaona eh? You have to get a number of good people, yani ambao watakusupport. Album sio mchezo.
Sponsors.
Album sio mchezo. Sasa sitaki kukurupuka ati niseme nenda toa album, sijafika hapo bado.
Okay. Muziki umekuwa kama sinia kubwa ambalo kila mmoja anapakua kile ambacho yeye binafsi anaweza. Katika hilo sinia la hao walaji, unahisi kwamba nani ambaye ni threat ambaye anaweza limaliza akakunyima wewe nafasi ya kuweza kupakua kile ambacho unastahili
Ah, mimi hakuna.
kabisa?
Hamna. Sio kujidai ama nini, but
Ni kitu gani ambacho kinakupatia uimara huo wakati saa hii tayari umetaja Nadia kwamba ni mmoja wale wasanii ambao wamechukua nafasi kubwa?
people are trying to create that. Nimekwambia people are, no, people are trying to create that.
Including you.
Unaona? Ndio maana nikakwambia si mbaya. It's good, it's competition. Si ndio? Kama mradi watu wanajaribu kutofautisha ni poa. Mimi imagine I don't have any issues with that. It's very good in fact. Kwa sababu yani bendera sote tunatoka Kenya. How is that like msanii Nadia ko amehit zaidi, unaona? Ama mimi nimemfuata nyuma yake, you understand? Ama mimi nimekuja nimemtangulia. It's good, you understand? Kwa sababu yani soko la Kenya litakuwa pia linasikika zaidi. Kwa sababu tunang'ang'ana kimuziki, unaona? So naweza sema ukiutendaji wangu wa kazi ni tofauti na and mimi huwa najiamini personally. Before nilikuwa sijiamini. Kuna mtu akaja, I think kuna time Otile alikuja akaniambia, "You have to believe in yourself." Kwa sababu kuna mtu unaweza kuwa unafanya kazi alafu mtu tu akaja tu akakushusha akakwambia, "We bado." But if deep down you feel like you're good, Nobody should threaten you. Nobody, mtu, hakuna mtu anafaa kuwa threat kwako, unaona? Because hey, the ideas that I have on my every next project, huwa natakaga kutoka out of the box, out of the box. I just want to be unpredictable, and that's why niko kuna ile kujiamini kidogo kiasi, unaona, mfepe kujiamini sana. So huwa napenda, yani ndio maana ukiangalia katika every project of mine is totally different kulingana na vile mtu ana expect, atafanya kama Chanda Chema, atafanya kama Unakosa Raha, because it was DJ, ikaja Gugu, mtindo tofauti, unaona? So I just want to do something different.
Ako na confidence na vile vile ako unpredictable. Naongea kuhusu Jovial, atatupigia bonge la acapella la moja ya kazi yake ambayo hajawahi kutuachia. Lakini kabla afanye hivyo, na kuomba usubscribe kwa channel hii Machampali Media, like, comment, share. Alafu sinajua kila time zitakapokuwa zinachipuka wewe ndio wa kwanza kuzi. Ehe.
Safi.
Tupatie.
Ati ngoma
Ngoma ambayo haijatoka.
Ambayo hujaiachia. Hata usitupatie title, usituambie inatoka lini.
Ah, hapana. Ah.
Tupatie tu yani hivyo.
Songa nikudatishe, songa mimi nikulishe lishe, njoo nikupagawishe, wengine uwapishe pishe. Penzi lake famba, upande wa kitanda, kwangu bado mshamba, hajui kutamba. Nipe tu mimi nikupe mbata, we utafune.
Mama yangu.
Kwako nimejipa sina ujanja mi, baby.
Simama kidogo, cheze kidogo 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 kidogo.
Ba ile design yako hiyo.
Nitakupa dishi tofauti, utaipenda ladha, nitakuchezesha bila buti, sumakumaku ganda.
Jiji. Ah, mama yangu. Ganda.
Nitakupa dishi tofauti,
Acha kuharibu.
Aweni.
utaipenda ladha, nitakuchezesha bila buti, sumaku wow.
Ah, mama mino. Alright, tupatane next time.